Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zangu wapenzi wa masomo yangu, wapenzi wa pete zangu na wapenzi wa vitabu vyangu pia na wapenzi wa tiba zangu, ninawaletea somo kuhusu hii pete tena, kwa sababu kuna watu ambao wamenunua pete hizi lakini hawajui ni jinsi gani ya kuweza kuzitumia. Pete hizi kwanza zimekula mafuta haya, yaani marashi haya ya Cobra ndani ya siku 7, wakati huo ikiwa inasomewa abjedi. Asante sana. Pete hii inafanya kazi za mvuto, inafanya kazi za kuondosha nuksi, inafanya kazi ya kutibu maradhi ya aina mbalimbali. Nilishawapa habari za hii kembe umugesuguma bitami tendele namna hiyo. Hili ni dawa ambalo linasaidia hata kustroke, kupooza, na pia hili linazuia radi, na pia hii ni dawa na ni kinga nzuri sana kama utakata kidogo na kumfungia mtoto ambaye ana tatizo la kulegea legea. Na pia kembe hili ni tiba ya kidonda ndugu. Kama mtu ana kidonda sugu ambacho hakiponi, basi unaweza ukalisugua kabisa kabisa kidogo kwa tupa au kwa nini, ukapata viunga kidogo ukanyunyiza katika kile kidonda, basi yule mdudu ambaye mwanadamu kile kidonda atatoka. Na pia hii kembe ni dawa ambayo ukichemsha vizuri katika maji pamoja na majani ya kivumbasi, kwa mtu mwenye mtoto wa jicho ataondoka kabisa. Hii ni kinga, na hii ni kitu ambacho imevaliwa na wahenga wetu wa zamani na zamani, wabeja sana. Hiyo ndiyo iliyotengeneza hizi pete wawanagaluru, wabeja sana. Na pete hizi zina maandishi ambayo unatakiwa uweze kuyatambua vizuri. Hapa kuna Fardu, kuna Jabar, kuna Shakur, kuna Thabit, kuna Dhahir, kuna Kabir, kuna Zaqiyu. Kwa sababu katika pete hizi kuna herufi au kuna alama. Pete hii ina mzunguko, mzunguko wake uko namna hii. Nadhani unaona ina duara. Katika hilo duara ni ndani yake kuna ile nyota. Nje imepita pentagram ambayo hii ni mmiliki au ina uwezo wa kucontrol kiumbe wa aina yoyote. Maanake mtu anaweza akakuona umevaa hii pete akakuuliza akakwambia, oh bwana, huu ni ushirikina. Na wewe muulize swali, nyota na mwezi msikitini zinafanya nini? Kwa hiyo kila alama ina maana yake. Ni mfano mtu ambaye anajua kwamba labda msalaba unatumiwa na Wakristo, lakini pia vile vile ule msalaba ukawakuta watu hata wachawi labda wanafukuzia mashetani. Kwa hiyo vile vitu ni vitu ambavyo vinakuwa vina maana yake. Hii pentagram ni ina uwezo wa kuweza kumkomandi kiumbe wa aina yeyote. Kwa hiyo hata mtu akikuta kwamba labda akapagawa na mashetani, basi pete yako isomee abjad hawadhi hutika limani saqfasi qarashati thakhath dha. Ukishamaliza hiyo pete yako tupa katika maji, basi yale maji yasomee barahati. Kisha toa pete yako ivae vizuri na mweke mkono wako wa kulia uliovaa ile pete, kisha mpe yale maji anywe. Basi yule shetani au yule jini atapanda haraka sana. Pete hii pia vile vile ni pete ambayo inatumika katika mahaba, kwa sababu iko na hatamu Suleimani. Humo humo inapatikana herufi zote. Katika hii pete kuna A alif, kuna B, kuna jim, kuna dal pembeni ya hizi pete. Ukiangalia uzuri, maana yake ni abjedi. Abjedi. Abjedi ni herufi ambazo ndizo zilizoitengeneza Qur'ani. Wabeja sana.
Abjedi ni herufi ambazo zimeitawala dunia. Wewe hata ukitafuta neno ng'ombe kwenye abjedi limo, farasi kwenye abjedi yumo. Yaani ukiandika zile abjedi ukaziungaunga, utampata farasi, utampata mende, utampata chula, utampata shamsi, utampata kamari, utampata zuhra, utampata utaridi, utampata zohari na wengineo inshallah. Herufi iliyoanza huku pembeni ni sawa na mimu ambayo inaashiria neno au jina la Allah ambalo ni Jabbar. Inayofuatiwa ni sawa na mimu ambayo inamiliki na jina la Mwenyezi Mungu ambalo ni Shakur. Shakur. Hii ya ndani hii ambayo ni star, nyota, inamiliki jina la Fardu. Fardu. Kwa hiyo hii pete pia vile vile inakuwa imebeba majina ya Allah, japo hii ni Khatamu Suleimani. Alafu kuna kitu hapa imeandikwa kama reli 1 1 2 2 1 1, zikapita 2 2. Hata simu yako angalia ina leli. Ile leli usifikiri ni wajinga iliyokuwekea, ina maana yake kubwa sana, wabeja sana. Na pia kuna zile 1 1 1 katika pete yako hii, kuna zile 1 1 1 ambazo ni dhahir, mwenye kudhihirisha. Kwa hiyo hii pete yako pia unaweza ukaitumia katika njozi, lakini ili kuipa nguvu unatakiwa ufanyeje? Basi pete yako kuna mambo ya kuisomea, kuna mambo ya kuisomea. Mambo gani? Unasoma yale majina. Ukinunua pete nitakupa na yale majina ambayo utayataja mara 99 99 99. Kila jina ni majina tu ambayo inshallah itakuruhusu sasa pete yako kuweza kuivaa. Na kama utakuwa na mafuta haya ya Money Draw au Money Oil ukawa unaipaka pete yako ni uzuri zaidi, au ukaiweka katika yale mafuta, pete yako hii ni uzuri kabisa ukaivaa siku ya Alhamisi saa 1 asubuhi au siku ya Jumapili saa 1 asubuhi au Jumatatu saa 1 asubuhi. Kama umenunua siku zingine, basi tunza tu pete yako, utakuwa unaifukiza vimalashi kidogo namna hiyo, basi inshallah. Na kisomo chake kikubwa, kama unataka kuiongeza nguvu, unaisomea Abjad, Hawadhi, Hutui, Kalmani, Sakfas, Qarashat, Thakhath, Dha. Pete hii kazi yake ni mvuto, kinga, kutibu maradhi, kuona kitu ambacho wewe unahitaji ukione, pia kukomandi kiumbe wa aina yoyote ambaye ni jini. Kama umemuita jini ili asiweze kukudhuru, kama utakuwa na pete hii basi hawezi kukudhuru jini au kiumbe wa aina yoyote, na mchawi hawezi kukusogelea. Jaribu tu, hata kwenye gari unaweza kuwa umekaa kwenye basi namna hii ukaona mtu anakupisha kiti, jua huyu kalogi vitu kama hivyo. Basi inshallah tutaendelea katika kipindi cha pili. Naitwa Dr. Haji aka Babu, mtaalamu wa tiba za asili Tanzania, na pia ni mtunzi wa vitabu mbali mbali. Usisahau kushare na wengine clip hii ili waweze kupata pete nzuri. Pete zipo mingi sana, pete zipo mingi sana, lakini kwa jinsi zinavyokwenda pete hizi zilikuwa ni adimu sana kuzipata. Zilikuwa ni adimu sana kuzipata, lakini sasa nimezitengeneza kwa wingi. Kwa hiyo inshallah ukiwahi utapata pete zako, ukichelewa basi ndio itakuwa namna hiyo. Wa hadha, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.